Wakati ananikabidhi taarifa mkurugenzi wa Air Tanzania Engineer Matindi, nilimuuliza kwa nini tiketi mara nyingi zinakuwa zimejaa, lakini ukiingia kwenye ndege nafasi zipo. Shida nimezielewa, lakini mojawapo ambayo inasikitisha ni Watanzania tunapokata tiketi halafu hatusafiri. Ripoti aliyonipatia inaonyesha kati ya mwezi Agosti, Septemba na Oktoba mwaka huu abiria 37,992 walikata tiketi. Abiria 1,303 hawakusafiri. Fikiria ulivyozuia wenzao nafasi za kusafiri. Inaacha kwanza hasara ya kipesa.
Kituo cha Dodoma pekee.
Na hii ni kituo kimoja cha Dodoma. Abiria 37,992 wamekata tiketi kutoka Dodoma kuja Dar, Dar kwenda Dodoma, kituo hiki kimoja. Abiria 1,300 hawajasafiri. Hasara zake ni zipi? Moja, fedha ile haikuwa refunded. Kwa ni hasara. Kama ni wafanyakazi wa makampuni ni hasara kwa makampuni yao. Kama ni wafanyakazi wa serikalini ni hasara kwa serikali. Kama ni binafsi ni hasara kwa familia zao. Lakini mbili, wamezuia nafasi ya watu waliokuwa na shida muhimu zaidi ya kusafiri siku hizo. Nitoe rai pia tuendelee kutoa hiyo elimu ili wananchi wajue madhara ya kufanya hivi. Wasidhani kwamba ukikata tiketi peke yake kwa sababu ni hela ni ya kwako basi inaishia pale. Hapana, umemzuia mtu alikuwa anakwenda kwenye matibabu. Umemzuia mwenzako alikuwa anakwenda China, ametoka Dodoma, anawai Dar es Salaam, ndege haipo, ana aisha na safari. Hilo ni jambo moja wapo ambalo kwa kweli limenisikitisha sana sana sana.